Lake litakuwa leo, na baada ya leo kuwa tumemaliza sasa, siku ya kesho walimu wote wa wilaya ya Bukombe na wilaya jirani watakuwa hapa kwenye viwanja vya Ushirombo Sekondari, ambapo tutakuwa na siku maalum ya kusherehekea siku ya mwalimu duniani. Sasa leo tuliamua kufanya mshamsha kwa kufanya jogging ya mwalimu ambayo ni kuwatambua na kuthamini mchango wa walimu kwenye maisha ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Na sisi kwenye wilaya yetu ya Bukombe kwa kweli kuwatambua walimu kuwa bila wao hatuwezi kupata maendeleo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo leo mlichokiona leo ni jogging na wala sio Bukombe Festival. Ni Mwalimu Day wilayani Bukombe ambayo tunaiadhimisha kila mwaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya kila mwaka, lakini tunawashukuru sana, limepata msukumo mkubwa. Sasa limepata msukumo mkubwa na linaonekana kila mahali. Na kwa kweli niwashukuru sana wale wote mliokuja kuungana pamoja nasi, wageni kutoka maeneo mbalimbali. Nimesikitika tu kwamba hatukuwa na uwezo wa kuwalaza watu wote hapa. Watu wengine imebidi waende walale Mbogwe, wengine wamekosa Mbogwe wameenda kulala Kahama. Lakini ni jambo zuri kwa walimu wetu, na sisi tunawaheshimu na kuwathamini walimu, na tungetamani walimu wajione kuwa wao ni kiungo muhimu. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake inatambua na kuthamini sana mchango wa walimu, na ndio maana tumeona kwa namna ya kipekee siku yao hii isipite hivi hivi, basi tusherekee siku yao kutambua mchango wao kwenye maisha yetu.
Asante sana, ni kitu kizuri na kikubwa, na nirudie tena kuwapongeza. Lakini ni ujumbe gani ambao mnatamani Watanzania waupate kutokana na hiki ambacho nyinyi wana Bukombe mmekuwa mkikifanya?
Ujumbe wa mwaka huu kwa kweli kwenye World Teachers Day ni kwamba mwalimu ni nyota zinazoangaza. Sisi tunamwona mwalimu ndiyo nyota inayotuangazia maisha yetu. Mwalimu ni mtu anayetuonyesha njia. Mwalimu ndio anayetuonyesha kesho yetu itakuwa namna gani. Mwalimu akimfundisha mtoto vizuri, basi tunakuwa na uhakika kuwa tutakuwa na taifa endelevu. Na mwalimu akilegalega darasani kufundisha, tutakuwa na taifa ambalo lina matishio mengi sana. Kwa hiyo tunaamini kuwa rasilimali inayofanya rasilimali nyingine zote zifanye kazi kwenye sekta ya elimu ni mwalimu. Na ndio maana tunaweka msukumo mkubwa sana kutambua mchango wa mwalimu na kumheshimu, na kwamba bila mwalimu hatuna maendeleo. Kwa hiyo wito wetu ni ule ule ambao dunia inaadhimisha siku ya mwalimu duniani kwenye mwezi wa 10. Mwalimu ni nyota inayoangaza. Teachers is a shining star. Naam.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana mheshimiwa na nikutakia kila la heri. Asante.
Nashukuru sana.